Namshukuru Mungu wa madhabahu hii, kwa kweli amenitendea.
Ndio. Mungu amekutendea nini mama?
Mungu amenitendea. Mimi alikuwa anaumwa tumbo.
Ulikuwa unaumwa tumbo.
Alikuwa anaumwa tumbo ndani ya miaka 17.
Aha. Tumbo linauma.
Tumbo linaumwa.
Aha.
Kaenda hospitali, madaktari akamwambia wewe usisae tena, maana mfuko wako wa kisasi umekuwa nyembamba sana.
Aha.
Mtume akaendelea kukaa nyumbani kusunguka, kila mwezi nawekwa maji. Kila mwezi naweka mara mbili.
Tumbo ilikuwa na nini?
Tumbo ilikuwa inaniuma.
Inauma.
Naumwa na upande ya mwili.
Aha.
Mtume mimi akakaa mpaka mume hanitaki kabisa.
Mume
Mume hanitaki.
akakaa mbali.
Akakaa mbali.
Yana alikuacha.
Hajaacha, ila mimi alikuwa mtu tu ambaye haonekani kama kwamba yupo nyumbani. Namshukuru na mimi akakaa mpaka akamwambia kaka zangu, usinyamaze, njoo nipeleke na mimi nihudumie, maana najua angeondoka tu nyumbani mume ananiacha kabisa. Na alikuwa na watoto wangu angeniacha.
Ukawa uondoke nyumbani kwa sababu ukiondoka atakuacha.
Angeondoka tu mume ananiacha na mimi sitaki kuacha watoto wangu.
Ndio.
Kaka zangu akaomba akakaja vizuri. Kaka zangu akasema basi ngoja nipeleke kwa waganga. Na mimi akamwambia mimi siendi kwa waganga, naenda Arise and Shine.
Uliwaambia hivyo?
Ndio amemwambia hivyo.
Pigia Yesu makofi. Siendi kwa waganga, naenda Arise and Shine. Unatokea wapi?
Nitokea Kiteto Manyara.
Manyara. Ehe.
Mtume anapofika hapa alikuwa mimi ni mtu ambaye haoni. Na ni mtu ambaye haoni sana sawa sawa.
Ulikuwa? Ulikuwa uoni macho? Ehe.
Yaani napoona siendi na fimbo, ila anapokuja kukaa hapa ningeona taa hivi, mimi nafanya hivi.
Ulikuwa?
Nilikuwa nafanya hivi kwa sababu siwezi kuangalia taa hivi.
Ulikuwa uwezi.
Hawezi.
Sasa nini kimetokea?
Mungu amenitendea, amenipona.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Akaenda hospitali akamwambia na uvimbe.
Walisema na uvimbe.
Na uvimbe.
Tumboni.
Tumboni.
Kwa miaka mingapi hiyo?
Kwa mwaka mmoja.
Aha.
Alafu akamwambia mfuko la mkojo una maji.
Una maji, endelea.
Una maji.
Aha.
Sasa akaja hapa kuendelea, akamwambia shika hii barua akachukue dawa.
Nani alikwambia?
Madaktari.
Walikwambia wewe?
Akamwambia mimi.
Aha.
Mimi akasema siwezi kuchanganya dawa hospitali na mafuta ya upako. Mafuta ya upako ndio mponyaji wangu.
Aha.
Akaja hapa mtume akaendelea na mafuta ya upako, akarudi kwenye tarehe ambayo imeandikiwa. Daktari anapopima akamwambia maji hamna na Maji hamna na uvimbe hamna.
Akamwambia nani? Alikwambia wewe?
Namshukuru Mungu.
Pigia Yesu makofi. Maji hamna na uvimbe.